Wanaoicheza Simba Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. Bwana, wananchi tunasema kwamba sikukuu iendelee. Sikukuu inaendelea, sikukuu yetu tumeanzia jana Ijumaa, leo Jumamosi tuna siku ya pili, kesho Jumapili tuna siku ya tatu, kesho kutwa Jumatatu tuna siku ya nne, Jumanne tutaelekea zetu kazini. Sisi ndo Yanga, unajua Yanga ndo timu wananchi.
Bana, mmeitika.
Nisikize kimakini. Yanga ni timu wananchi. Nisikize kwanza hivi vipengele ambavyo nilivyoongea hapa, natakiwa nisikize kimakini. Yanga mpaka leo tuna sikukuu siku ya nne. Ina maana siku ya tano ambayo Jumanne natakiwa tuingie kazini. Hii ndio Yanga ambayo Yanga wananchi. Yanga ambayo inapohitaji jambo lao, hatuwezi kuambiwa na serikali bwana nenda kazini ufanye hivi, hapana. Unaachiwa wananchi, lazima urelax, uenjoy Mombafai. Kwa hiyo hii ndio sikukuu yetu ambayo tunaendelea naye mpaka kesho, kesho kutwa Jumanne tutaingia zetu kazini. Sasa wale ndugu zetu wale, jamaa wale punda, unajua punda bila kuwekewa mzigo juu aende, punda bila kuchapwa.
Kina nani Maki?
Utajua mwenyewe punda bila kuchapwa haelekei anapoenda. Punda bila kusukuma kupigwa teke, punda haendi. Punda ni wale ndugu zetu wa pembeni. Maana ya punda ni nini? Punda leo anafanya kazi ngumu. Sawa? Kesho anaambiwa pumzike, punda anaambiwa nenda tena kabebe mzigo. Ndo Simba. Simba anacheza Jumatatu. Jumanne anaingia kazini, ambaye endelea na kazi. Yule ni punda. Sisi Yanga ni timu ya wananchi. Wananchi ndo sisi. Na ndio maana siku yetu tumeambia Ijumaa mpaka Jumatatu, Jumanne tunaingia kazini. Kwa wale punda waache sherehe ifanye Jumatatu, Jumanne waingie kazini, wale ndo punda.
Maki, vibe ni kubwa, watu ni wengi. Hiki ambacho kimetokea ulikitarajia kabla hujafika uwanjani?
Unasema?
Hiki ambacho kimetokea siku ya leo ulikitarajia?
Yanga 200 200 100 100 tulikuwa tunajaza uwanja Sembuse Yanga mabilioni ya fedha, mabilionea. Tofauti na ndugu zetu wetu wanajifanyia tu na bilioni 26 za kuandika kwenye fulana t-shirt. Wewe bilioni 26 ukaandika kwenye t-shirt. Mbona tuonesheni hivyo vipengele vyao kwamba hiyo bilioni 26 wao wamepata vipi? Kwanza ujiulize hata wewe mwenyewe ndugu mwandishi. Sisi na wale tangulia kina nani? Si wao wametangulia kuingia ubia na soka beti. Kwa nini waje sisi tutangulie siku tu kupewa bilioni 12 afu akafuatia nyuma afu baadaye watuambie bilioni 16 miaka mitano baadaye waje wagaidi watuambie tena oh tulikuwa bado tutaingia nao mikataba siku hivi na hivi, wakaja kagaidi oh tumepewa bilioni 26 iko wapi? Tuonekeni basi vipengele vyote viko wapi? Havionekani. Ukija kumwaga hapa kuna engineer Hersi Said, kuna Haji Arafati hapa anakuonyesha mikataba yote ipo juu inaonekana kabisa bilioni 12 kila mwaka bilioni hizi 4, yani wachezaji wako matajiri. Sasa wale zetu bilioni 10, bilioni 26 hazina zioneshi. Eti kwamba sasa ukitaka bilioni 26 za kuchora, hata mimi nataka kuchukua t-shirt yangu hii ya Yanga nikachora bilioni 26 na mimi nikaonekana kweli bilioni 26. Tusiongopeane, tusiwe kama ule mwindi aliongopea bilioni 20 mpaka leo haionekani kwamba atawekezani.
Kwa hiyo unawaambia nini watani zako? Unawaambia nini?
Niwaambie nini? Adui yako mwombe njaa tu, wasituongopee ongopee, wasitufanye hivi kupita pita njia za kona kona. Wanyoke waongee hivyo, wasioneshe wachezaji wao, waongopee, wasiongopee mashabiki wao.
Usajili wao umeuona?
Wasiongopee, nisikilize, wasiongopee mashabiki wao, sawa? Vile vile wasiongopee wazee wao. Huo ni uongo. Uwezi wewe ukatwambia eti kwamba au mimi au kwa sababu ya Aziz Ki na Bernard Morrison ndio lochowafanisha baka kutaja eti mkataba wa bilioni 26. Huo uongo. Alafu asangalia eti amejifanya oh sisi bwana sisi tuna hela. Sisi tumeenda sijui Misri. Ah, hajaenda Misri. Wale wameenda kwa mjomba wao Babla na shangazao. Je, Babla si huko kwenda kwani wameelekea Chanika.
Wapi huko? Si
Wameenda Chanika. Kwa shangazao baba kujifaa kuweka kambi, tuoneshe basi hoteli yenyewe haionekani. Tunaona viwanja kama kwa Chanika. Wale waongo, wale babaishaji. Na wewe moto au kini macho mimi nakwambia. Haya eti oh huyo nani yule mchezaji wao sijui nani nani sijui anaitwa sijui nani nani?
Okra, Okwa, Okwa.
Jacqueline Oka.
Nelson Okwa.
Jacqueline Opa.
Ah, Maki.
Ah, Jacqueline Opa.
Okwa.
Sasa yule mchezaji.
Nani huyo?
Tuna mtu kama Bernard Morrison mzee wa chetu. Aziz Ki mzee. Mzee.
Hapo kwa Maki, tukutane baadaye after mechi.
Kambole baadaye huku naenda kumtungunywa nne nikitoka hapo hiyo tarehe 13 namtia goli 9.
Goli ngapi?
Goli 9 namweka hapa Simba na asilete timu uwanjani. Wewe una Fiston Kalala yeye, una mtu kama mbele pale una Feitoto. Una mtu pale mbele mtu Aziz Ki, una Bernard Morrison na kuachaje. Kule pembeni kuna Kambola anatokota. Kuna nani, kuna Banga ya Ucho nani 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 Babu Kaju, unataka nini? Kama sijakutia sisi nikutie ngapi? Nimekusamea goli 8. Hiyo ndo.
Shukrani sana.
Asante sana.